Jamani, habari ya kazi. Mimi naitwa Hussein Bashe, ndio waziri wa kilimo. Ziara yangu hii inapita kuangalia hali ya usambazaji wa nini, wa mbolea. Serikali inatoa ruzuku, lakini zamani ruzuku walikuwa wanafaidika viongozi na watu wa nini, wa makampuni, ndio jamani, eh? Ndio waliokuwa wanafaidika. Lakini mfumo wa sasa wakulima lazima wajisajili, awe na namba yake ya siri kama ya M-Pesa. Kuna tatizo moja ambalo nataka niwaombe wakulima, msiuze namba zenu za siri, msiuze namba za nini? Ule mfuko ulioko pale, serikali inakuchangia shilingi 70,000. Inakuchangia shilingi ngapi?
70,000.
Inatoa ruzuku, wewe unalipa 70,000 na yenyewe inatoa 70,000. Umenielewa? Ni kodi zenu, ni nini?
Kodi zetu.
Tumeuanza huu mfumo ndio mwaka wa kwanza, na mfumo umeanza mwezi wa ngapi? Wa 8. Zitakuwepo changamoto, lakini tunaamini mwaka kesho kwa uwezo wa Mungu tutaongeza vituo vya kuuza vya namna hii. Sijui tumeelewana jamani? Tutaongeza wafanyabiashara wadogo wadogo. Sasa hivi tutamwomba mkuu wa mkoa katika maeneo kama haya ya Uyole atambue wauzaji ambao tutawasajili na kuwapa namba kama hii mnaiona hapa.
Sawa sawa.
Sijui tumeelewana?
Ndio.
Mbolea haiuzwi kiholela tena, itauzwa kwa wakala aliyesajiliwa kama unavyotoa M-Pesa yako. Mnanielewa? Lakini kwa sababu zamani waliofaidika ni hawa na makampuni na sisi serikalini ndio tulikuwa tunapiga dili mbolea za ruzuku. Serikali sasa hivi haitoi ruzuku mpaka mbolea inunuliwe na mkulima. Tunaiona kwenye mfumo, tunaiona kwenye nini? Jambo la pili, mwaka jana nilipita watu wa huku wa Mbeya, Songwe, wapi walikuwa wanalalamika bei ya mazao imefanyaje? Imeshuka. Serikali imefungua mipaka. Imefungua nini?
Mipaka.
Mipaka. Mwaka huu bei ya mahindi imefanyaje?
Mipaka.
Na nataka niwahakikishie kwa uwezo wa Mungu hatutafunga mipaka. Mazao ya kilimo ni biashara kama biashara ingine yoyote. Mnanielewa jamani, eh? Kwani hizi soda mnapangiwa bei? Au mama muuzaji hapa anapangiwa bei ya kuuza Sprite? Hapangiwi. Sijui umenielewa? Ni soko ndio linaamua. Kwa hiyo nyinyi nendeni mkalime. Serikali itaendelea kutoa ruzuku na kutoa sapoti kwenu ili mzalishe kwa wingi, mfanye biashara. Yale mambo ya zamani mkulima akivuna tunaweka maberia kwamba hauruhusiwi kutoa mahindi Mbeya, hiyo biashara haipo. Sijui tumeelewana ndugu zangu? Kuanzia sasa watu wanatakiwa waiheshimu sekta ya kilimo kama duka. Bia hatuzipangii bei. Bia tunapanga bei? Si ni soko? Ukikuta grocery bia inauzwa 1000 unainunua, si ndio jamani? Ili kupunguza bei ya chakula ndio hizi hatua. Tunatoa ruzuku, watu walime sana, mazao yawe mengi, tija iwe kubwa, bei ya chakula itafanyaje? Itashuka. Lakini yale mambo ya watu kupunguza bei ya chakula mjini ili kumtia umaskini mkulima, kila siku anaonekana amechoka, hiyo biashara imekwisha. Sijui tumeelewana jamani? Ila la msingi, wewe ukilima, ukivuna, bakisha chakula wewe na familia yako. Hussein aliyoko Dodoma ni biashara yake yeye.